Tuko vizuri sana.
4-1.
4-1.
Imependeza?
Imependeza sana. Wale walikuwa wanasema kwamba Simba anaenda kuangukia pua, basi imekula kwao.
Imekula kwao.
Klabu bingwa muhimu.
Muhimu.
Muhimu sana.
Na ni uhakika.
Uhakika 100%.
Hakuna cha kuwakwamisha.
Hakuna cha kutukwamisha.
Zimebaki mechi mbili. Amani ipo kwa asilimia ngapi kumaliza nafasi ya pili?
Na alama 6 afu na goli 8. Kwa hizo mechi mbili. Alama 6 kwa goli 8.
Alama 6, goli 8. Yaani 4-4.
4-4.
Inawezekana.
Inawezekana kabisa 100%.
Hakuna ambacho kinakupa hofu. Azam naye anashinda kwenye kila mechi yake na goli zaidi ya moja.
Atajua yeye. Mimi ni Simba Sports Club.
Ndio.
Mimi Azam hainihusu.
Ndio.
Tutajuana kwamba nani anaenda kucheza klabu bingwa, nani anaenda kucheza shirikisho.
Wewe unaangalia timu yako. Sawa. Bwana, tuko poa?
Kama unavyotuona tuna furaha yote ya kutosha kabisa.
Nyoyo.
Chuma 4, goli 4.
Goli 4. Kapu limeshiba?
Kama nimeshiba vya kutosha kabisa.
Goli 4. Tumetoa krimu imebaki 3.
Nimeshiba.
Baki 4?
Tunatoa ile krimu 3.
Zinabaki 3.
3.
Yeah.
Sawa sawa. Kipi kinawapa imani kuelekea michezo ambayo inafuata kwa kumalizia?
Ni jinsi kocha wetu anavyokuwa pamoja na wachezaji na anavyowapa hamasa kwa mechi ambazo zimebakia ili angalau tupate ushindi kwa mechi ambazo zimebakia. Na najua kabisa umuhimu sasa hivi ni wigo mpana wa pointi 3 na wigo mpana wa magoli. Tunahitaji magoli mengi ili tuweze kupata ile nafasi ya pili.
Burudani.
Sana.
Simba ya Mgunda. Chasambi anafunga 2.
Ndio maana tunasema Simba sasa hivi hapa Mgunda anafanya ile analolijua yeye. Kwa sababu yeye mtu wa hamasa. Unajua Mgunda ni mshabiki wa, yani ni rafiki wa wachezaji. Tuma makocha wengine kwa mkali kwanza anawapa hamasa, anakuwa marafiki yao nini nini, hamasisha bana, fanyeni mpira. Huyu ndio kazi yenu. Fanyeni kazi. Pia wanafanya kazi, matokeo tunayapata.
Unapata.
Ndio.
Kwa hiyo uhakika Mgunda aendelee na vijana wacheze.
Uhakika sisi tunataka nafasi ya pili tushiriki klabu bingwa. Ndio tunaitafuta hiyo na tutaipata tu.
Sawa sawa, tumalize bigi. Michezo miwili imesalia. Pressure imeshuka shuka ama yale yale?
Kwanza napenda kuwashukuru mashabiki wa Simba ambao wanaweza kuibeba Simba kwenye mabega yao. Haijalishi napata matokeo, haijalishi napata matokeo. Niwape pole kwanza wale mashabiki ambao wanaamini kila siku kwamba watachukua ubingwa. Football duniani haiko hivyo. Dunia mzima kuna Mabavaria, kuna Barcelona, kuna Manchester, kuna Chelsea. Alafu uwanjani wanajaa. Lakini kuna mashabiki wa Simba ambao wanaangalia kila siku wapate matokeo. Niwape pole kwanza, football haipo hivyo. Kila mtu anahitaji ubingwa, kila mtu anahitaji matokeo. Simba Sports tumetoa football miaka 4 mfululizo, tunachukua taji na wenzetu viwanjani walikuwa wanakuja. Kwa nini Simba uisuse kisa misimu miwili? Sio shabiki wa mpira na sio shabiki wa football. Mashabiki wa football kama unavyoona wamekuja kuiangalia timu yao na wanaibeba.
Siku zote wafia timu.
Ilipo tupo, matokeo yao yetu sisi. Simba tunaipenda, Simba moja.
Nguvu moja.
Simba moja. Simba moja.
Nguvu moja.
Tunaipenda timu yetu na tuna hakika watabaki mashabiki wote, lakini kapu la magoli ndiyo Simba namba 1. Tuna hakika klabu bingwa Simba tunaenda. Azam watoto wadogo kwetu sisi na tu. Sasa wachezaji wa Simba wote tekniki zao, mbinu zao, wanaamini kilichobakia baada ya kukosa NBC Premier, kilichobakia Simba Sports kuhakikisha tunapata magoli mengi kama mechi ya leo, kuhakikisha tunakwenda hatua ya klabu bingwa. Simba panapohusu klabu bingwa basi hatuna baya. Kama tulichomfanya Azam kuhakikisha akitufunga atatuwekea wigo mkubwa, lazima tumponde ndipo tumpunguzie wigo, tukamponda basi hata mechi zilizobakia tunachinja kivyo vyote, iwe mchana iwe jua iwe mvua. Simba lazima tucheze klabu bingwa msimu huu, sio shirikisho sisi. Ni hilo tu. Naomba mashabiki wa Simba support zenu. Pamoja nasikia kuna mashabiki wanarubuniwa, lakini siamini sana. Simba Sports timu yetu. Walikuja viongozi wakaondoka, mashabiki tukabaki. Walikuja wachezaji wakaondoka, mashabiki wakaondoka. Simba ni yetu sisi mashabiki, sio ya viongozi, sio ya wachezaji. Mashabiki wa Simba njoni uwanjani tushangilie timu yetu, ni hilo tu.
Sawa, tunamalizaje?
Mimi kwanza kabla ya yote samani kidogo, samani. Remi naomba ukae hivi. Mimi kwa nataka ili bango kidogo lionekane ili ujue ni jinsi gani wana Simba kwamba hawa wanajiita Simba fans ni vijana wapya ambao wanakuja nao kwa kasi kubwa sana na wanakuja kwa ajili ya kuisupport timu yao. Kwa hiyo ni kwamba viongozi wa Simba wajue kwamba kuna matawi mengi bado yanaendelea kuzaliwa na hawa ni Simba fans, ni wadogo wameanza, lakini Kwa uwezo wao naamini watafika mbali na watafikia huko kama kwenye kapu la magoli. Ni hilo tu ndio lilikuwa linaniumiza kwa wajue viongozi kwamba kuna mashabiki bado wanaendelea kuzaliwa ndani ya Simba. Pamoja Simba inafanya vibaya katika kipindi hiki, lakini bado kuna matawi mapya yanakuja.
Sio wale wale ambao wamezoeleka.
Bado kuna wengine tena wanakuja. Ndio maana naambia jamani, viongozi, msimu unaokuja watu angalizie wachezaji ambao wakusababisha Simba muda wote tuwe tuna furaha. Hizi maumivu tuliyopata ndani ya miaka hii mitatu na miaka inayokuja tafadhali isiwepo.
Dada anaitaka mic, tutaka tumtendee haki. Mambo?
Poa.
Umeenjoy?
Nimeenjoy sana.
Kakufurahisha nani hasa leo?
Leo amenifurahisha Karabaka.
Karabaka. Kacheza vizuri.
Nimemkubali.
Unamkubali. Nafasi ya pili unaiona?
Naiona. Yaani nafasi ya pili ya kwetu haina kipingamizi.
Haina?
Haina kipingamizi, ni yetu.
Ni yenu. Wala hakuna ambacho kitakuonyesha.
Azam yeye atatulia nafasi yake ile ile namba 3 aloizoea.
Ah, dada hapa roho inampiga.
Ni furaha tu.
Hauna wasiwasi.
Ni furaha.
Ni furaha. Basi usiku mwema.
Asante pia.
Wazee, shukrani sana. Naam, ndicho ambacho kinaendelea hapa. Tunamaliza hivyo katika moja na mbili kwenye kile ambacho kimsingi watu wengi sana walikuwa wanakihitaji kuona kinafanyika. Bado watu ni wengi sana hapa Chamazi. Tumalize kabla watu wa usalama kwenye uwanja wao hawaja.
Mimi ninaomba tu viongozi wangu wa Simba Sport Club wajitahidi mfumo wanaoenda nao, naweza nikasema sio mzuri, lakini niwaombe, ili ni ombi la Remi Simba, ninaomba waendeshe mfumo ambao tunaupenda, tunatamani waendelee kusajili mashabiki wapya, kwa sababu Simba Sport Club ikitokea Simba Day ule uwanja wa Benjamin Mkapa ni mashabiki 60,000, lakini mpaka leo hii Simba Sport Club imesajili mashabiki 13,000 tu. Hiyo ni aibu kwa Simba Sport Club, ni aibu kwa taifa la Tanzania. Ninaomba waruhusu ule mfumo basi waweze kusajili mashabiki wapya, ili hata inapotokea swala la uchaguzi, baadhi wanapofanya uchaguzi, unapotokea kwamba amechaguliwa fulani, kila mmoja aweze kuridhia kwamba amechaguliwa kihalali. Hatuhitaji kwamba wamechaguliwa mashabiki wako mashabiki 13,000, unakuja kushangaa kura ziko 30,000. Hiyo sio jambo zuri. Basi watupe fursa na watuone huruma na waseme kwamba sasa hii ni fursa kwa yoyote ambaye hana kadi ya wanachama wana Simba, basi aweze kujiunga na kujisajili kama mwana Simba Sport Club, ili tunapofanya uchaguzi uwe uchaguzi wa huru na wa haki.
Ni golikipa aliyekamilika na kutimia kuliko magolikipa wote ambao wewe umewahi kuwafahamu. Abel Hussein tulimfuatilia akiwa Tanzania Prison, tukamfuatilia akiwa KMC, tukasema huyu habahatishi maisha, huyu anajua kudaka, tukamchukua Simba Sports Club. Na hapa sasa amekutana na goalkeeping coach ya kitaalam. Simba tunafundisha kwa kompyuta, yani goalkeeping coach ana kompyuta anaangalia, sijui mwenye luka huku. Kwa hiyo haiwezi kuisha. Beef letu ni kubwa vibaya mno. Kwa hiyo Abel Hussein amepata mechi mbili hizi amecheza, na amecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Tafsiri yake ni kwamba akiendelea kuaminiwa, akiendelea kupata muda, Abel Hussein atakuja kulisaidia taifa la Tanzania. Haleluya.
Ahmed, kwa faida ya wanasimba ambao pengine hawajui mchezo unaofuata tunakwenda kucheza wapi?
Oh, a very nice question. The next match is against the KMC. English inakuja mwisho mwezi nini? Mechi yetu ya mwisho ni tarehe 20, mechi yetu inayofuatia ni tarehe 25 dhidi ya KMC, na mchezo wetu utakuwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni. Yes. Na mchezo huu ni muhimu mno. Kwanza KMC alitusumbua katika raundi ya kwanza, na watu wote ambao walitusumbua raundi ya kwanza tunawafanya.